Wala hakuna nabii yoyote ambaye aliamua kuyatoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine, ila ni Yesu peke yake, kwa sababu huyo ndio ametumwa kuja kufanya ukombozi, huyo ndio amekuja kumwokoa mwanadamu. Jana nikakwambia ya kwamba kwenda mbinguni, kwenda peponi, wala si kama kwenda Kariakoo, wala si kama kwenda Morogoro, ya kwamba kila mtu atapita njia yake halafu tutakutana huko. Hapana, Mungu ameweka njia moja tu, ya kwamba njia pekee ya kwenda peponi lazima umkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata kama leo utakataa, lakini nimekuja nikutangazie ya kwamba upo wakati unakuja, utake usitake, utapiga goti. Maana Mungu anasema kila kitu kitapiga goti mbele yake. Utatamani upate nafasi hii wakati huo, lakini utakuwa umechelewa. Nasikitika kwa sababu utasema laiti ningejua, lakini neno laiti halijawahi kuwa na msaada wowote, maana tayari unakuwa umechelewa. Lakini kwa wakati huu bado neema ipo, bado nafasi ipo. Yesu anakupenda Mtanzania, Yesu anakupenda mwanadamu. Ndio maana jioni ya leo amekuja kwako tena, anakuita, anakubembeleza, anakwambia mwanadamu, mimi ni Mungu niliyekuumba, ninakupenda hata kama ni mwenye dhambi. Anasema wewe njoo tu, nitasafisha hizo dhambi, nitakusamehe, nitakutakasa, nitakufanya uwe mweupe. Huyo ndiye Mungu aliyekuumba, ni Mungu wa upendo. Ndio maana unafanya mabaya leo, lakini bado Mungu anakuvumilia. Ndio maana unatenda dhambi leo, unaambiwa acha, utaki kuacha, lakini Mungu bado anakuvumilia. Ni kwa sababu anakupenda, anatamani usikie habari ya Injili, anatamani usikie habari ya msamaha, ili ufanye maamuzi, ili ugeuke, maana anakupenda mwanadamu. Mungu anakupenda, lakini ujeuri wako una mwisho. Jana nikakwambia ya kwamba huyu mwanadamu anapokata kauli, kitendo tu cha kukata kauli, unajua wakati mwingine watu tunafarijiwa. Jana nikasema na leo ninasema tena ya kwamba kama unadanganywa na viongozi wako wa dini ya kwamba ukifa utaombewa, pole. Mungu hawezi kuwa dhalimu kiasi hicho. Yaani dhambi upige wewe, yaani dhambi uzichape wewe, halafu ufe na dhambi zako, halafu wengine wasimame wamwambie Mungu, wewe unajua Mungu huyu, weka mahali pema peponi, pole. Mungu hawezi kuwa Mungu wa namna hiyo. Rabu huna Mungu mwingine, wala mbingu haiwezi ikaingiwa na watu wa namna hiyo. Labda ukatengeneze mbingu yako na babu yako Chalinze kule, hiyo sawa, lakini sio mbingu ambayo Mungu ameiandaa. Maana yeye anataka watu watubu wakiwa kwenye ulimwengu huu. Baada tu ya kufa ni hukumu, wala hakuna mjadala. Ukifa tu tayari imeisha, wala Mungu hatahitaji tena, wala ukiomba unamwombea aliyekufa, Mungu hawezi kusikia hayo maombi. Mungu hawezi kusikia hizo dua. Wengine wameambiwa watoe sadaka. Nasikitika kukuambia pole, maana Mungu apokei rushwa ili amsamehe mwenye dhambi. Mungu apokei rushwa ili amhamishe mwanadamu mwenye dhambi ili kumpeleka mbinguni. Hawezi kuwa Mungu huyo. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yeye ameweka njia moja tu na amemwita mwanadamu katika wito mmoja, ya kwamba kabla hajakata kwenye maisha haya, kabla hajakata pumzi kwenye maisha haya, afanye uamuzi.
Yesu ndo njia ya ukweli. Yesu